Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Moscow, Urusi, umewaarifu wanafunzi wote wa Kitanzania walioko kwenye Chuo Kikuu cha Taifa cha Sumy, Sumy State University nchini Ukraine kwamba serikali ya Urusi imetengeneza eneo salama kwa wanafunzi hao kutoka nchini Ukraine kupitia Urusi kuanzia leo tarehe 5 Machi mwaka huu 2022. Wanafunzi wanatakiwa kutoka chuoni kuelekea eneo la Sudzha ambapo watapokelewa na jeshi la Urusi. Kutoka Sudzha watasafirishwa na jeshi hilo hadi eneo la Belgorod ambapo watapokelewa na maafisa wa ubalozi wa Tanzania waliopo Moscow kwa taratibu zingine za kurejea nyumbani Tanzania. Wanafunzi wanashauriwa kutoka chuoni kwa makundi na kubeba bendera ya Tanzania ili kuwatambulisha wanapopita kwenye eneo hilo salama, ili kurahisisha uratibu wa zoezi la mapokezi ambapo wanahimizwa kuwasiliana na timu ya mapokezi wakifika eneo la Belgorod. Ubalozi unaendelea kushukuru kwa ushirikiano wanaopata kutoka kwa wanafunzi, wazazi, walezi pamoja na Watanzania wote.